Twailege.
Twailege. E dunia simama nishuke, nimefika. Hivi we mganga Songola, mbona unataka kutufanya wanakijiji cha Ishimba wote ni wake zako? Kwa nini? Eh?
Hivi nyinyi vijana, huo ujinga wenu mnaozungumza hapa mmemaliza? Nawaulizia huo ujinga mliokuwa mnazungumza, mmemaliza?
Hivi we mganga Songola, yaani unataka tuishi unavyotaka wewe? Ukizingatia sasa mvua hainyeshi, jua haliwaki, matatizo ya chanzo ni wewe.
Basi sasa nisikilizeni kwa umakini. Hivi mnajua kuwa ni matatizo mangapi mimi nayapitia huko mizimuni? Mnajua kuwa ni matatizo mangapi mimi nayapitia huko mizimuni? Mimi na familia yangu mpaka sasa hivi hatuelewani kwa sababu ya hiyo mizimu. Silali usiku kucha kwa sababu ya hiyo mizimu. Alafu bado na nyinyi mnakuja hapa, mnakuja kunibania hiyo pua yenu. Fyeke fyeke mapua pua yenu hayo. Kwani nyinyi ni watoto wa kike?
Mganga Songola, kitu ambacho hujui, haya matatizo yote yanayotokea hapa kijijini mpaka hata kwenye familia yako unavyosema, tatizo ni wewe. Umeshindwa kufuata taratibu za matambiko. Hivyo nadhani hayo matatizo yatatokea kwetu tu, hata wewe yasitokee. Chanzo ni wewe. Fikiria mara mbili mara mbili, mganga Songola.
Sasa nisikilizeni nyinyi vijana, uwili wenu mnitizame, alafu mnisikilize kwa umakini. Hili swala sitaki tena nisikie mtu akiwa anakuja kuniambia wala kuniulizia haya matatizo, sijui nini nini, sijui mizimu, sijui nini. Kwanza mnanipotezea muda. Hebu naombeni mnipishe. Jinga nyie. Alafu nyie
Mganga Songola, kama imekushinda kazi tuachie sisi.
Tuachie kijiji chetu kwanza, tumeshakuchoka mganga Songola.
Iache wewe. Yani kama tumekuchoka.
Sasa kama kazi imenishinda, simameni hapa niwaonyeshe. Mnakimbia kitu gani kama mnajiweza?
Acha kazi kama yani kama umeshindwa kazi acha.
Galatia, nilikwambia lakini hukutaka kunisikiliza kabisa Mgalatia. Unaona leo hii dada yako Mihayo kilichomkuta, hatupo naye tena duniani. Lakini laiti ungenisikiliza hata japo hata kidogo, labda leo hii tungelikuwa na dada yetu Mihayo. Lakini asivi, ona kilichomkuta.
Mgema, nilikwambia, lakini unakumbuka uliniambia nini? Utalifanyia kazi mpaka leo. Hatua gani tumefikia Mgema? Hiki kijiji kinaongozwa na kina nani Mgema?
Mihayo ni mtoto tunamfahamu. Amefariki.
Mihayo.
Hajaugua. Hajawa na ugonjwa wowote ule. Amekuwa sadaka ya mizimu. Inauma sana.
Ndugu zangu, aliyekufa hapa ni dadangu, na hakuna aliye na machungu zaidi yangu mimi. Hivyo basi, naombeni msambae.
Wanakijiji cha Ishimba, mmeacha kweli kijiji kiangamie sababu ya mtu mmoja kweli? Wanaume mko wapi? Mko wapi wanaume jamani?
Mdogo wangu, ulivyoongea swala kwamba la wanaume tuko wapi limeniuma sana. Ina maana sisi hapo tuliokaa hapo ni wanawake? Mdogo wangu, wewe hujui tu. Mganga Songora ni mtu mbaya sana. Wewe ona tu ambacho kimemkuta Mihayo. Hiyo ndio sababu ya uzembe wa mganga Songora.
Wanakijiji cha Ishimba, naelewa mambo mnayopitia, naelewa hisia zenu. Yule mwanaume natamani afe hata leo, yani leo afe, kwa sababu amefanya mambo ya ajabu sana hapa kijijini. Mimi binafsi najuta kwa nini nimeolewa naye, najuta.
Ndugu zangu Wanaishimba, labda tu mimi nipende kuambia kwamba hili swala hatujalifumba fumba. Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuitishwa kwa hiki kikao. Vinginevyo nilikuwa nimeshachukua maamuzi yangu mkononi mimi kama mimi. Mimi nadhani kuna msemo mmoja wa mzungu mmoja anasema kwamba emva ikile paka ngongo gwayo. Kwa hiyo ikiwa hogere ko yera yera doko zura wewe ili jukumu lyakwe akile pe ngongo gwakwe niwe rero yeduhu.
Ndugu zangu wanakijiji, Hebu hili swala tusikie tunalijadili sana.
ndio. Ndio kabisa.
Kikubwa hapa ninachohitaji ni ushirikiano wenu. Hebu tufanyeni ushirikiano kwa pamoja. Kinachohitajika hapa, twendeni mpaka kwa mganga Songora tukamkatekate mapanga, au nyinyi wanakijiji wenzangu mnasemaje?
Ndio. Ndio, twende kwa Songora tukamkatekate mapanga sasa hivi. Wanakijiji twendeni. Twendeni.
Ndio. Tusikie yani kwa kutetereka sana wanakijiji.
Twendeni, twendeni.
Wakuu, mababu na mabibi wa himaya yangu, hatimaye tena leo nimerudishwa duniani. Nimerudi tena duniani kwa ajili ya kukomboa kijiji chetu. Himaya yetu ilikuwa imetawaliwa na mabavu, lakini leo nimerudi tena duniani.
Huyo Songola tumuue, maana ameharibu maisha yangu. Yeye ndo chanzo cha mwanangu kufa. Kaendekeza mizimu na uchawi tu, anasababisha vifo kila leo hapa kijijini. Kwa hiyo basi tumuue! Songola auawe! Songola auawe! Songola auawe!
Songola, tulikupa nafasi lakini umeichezea. Majukumu yako yamekushinda. Hivyo basi leo lazima ufwe. Songola auawe! Songola auawe! Songola auawe! Songola auawe!
Msiniogope. Simameni, msiniogope. Kaka. Songola.
Kaka. Kwani bado uko hai?
Songola, mbona umebadilika sana? Umekuwaje? Unasababisha vifo kwa watu wasiokuwa na hatia kweli? Kwa nini? Mdogo wangu, kumbuka siku unapewa haya madaraka ya uganga, Mgema alikwambia wazi uishi vizuri na watu, uwatibu watu kwa haki, lakini leo umekwenda kinyume na matakwa ya kijiji chetu. Umevunja amani, umesababisha vifo watu wasiokuwa na hatia. Sasa mdogo wangu nisikilize. Wanakijiji, ndio. Naombeni muwe na amani. Mnavyomuona hapa Songola ni mdogo wangu kabisa wa damu. Ndio. Sasa Songola, leo ndio mwisho wako. Sitokuwa na huruma na wewe.
Wanakijiji wenzangu, kuweni na amani, kwa sababu mtu ambaye aliyekuwa anasababisha vifo kwenye himaya yetu na kwenye kijiji chetu cha Ishimba tayari sasa hivi leo amekufa. Kwa hiyo mnapaswa kufanya majukumu ya kijiji na tuishi kwa amani kama tulivyokuwa tunaishi zamani.